Na wizi wa mifugo, misururu ya mauaji na utovu wa usalama eneo la Kapushen na Kamologon mpakani mwa Pokot Magharibi na Elgeiyo Marakwet, kikosi maalum cha kukabili wizi wa mifugo na uhalifu kimepewa jukumu la kushika doria eneo hilo. Wakiongozwa na Kamishna David Bowen, viongozi hao wamewahakikishia usalama wakazi waliogura makazi yao.
Hapa Marakwet wanaingia kwa milima, wanaiba ng'ombe, ila hakuna mwenye anafuata, ila tu wananchi wanaangalia, hawana cha kufanya. So imekuwa changamoto mwingi tangu 2016 up to 2022, 2023. So kenye tunaona tunataka usaidizi kutoka serikali akuje wa tusaidie na watengeneze barabara KDF waende huko juu Kamologon, ndio security ipatikane huku Kapushen.
Tunahama usiku yote. Hii eneo lack of insecurity. Tuna mifuko mingi sana katika eneo hili.
Na ya KDF pamoja na formed up units zingine ambazo ziko sehemu hii wataendelea kufanya operations, kufanya patrols na kusustain hizo patrols mpaka siku ile wakora wote watatoroka ama watakuwa wamejisalimisha.
Hii area katika Pokot South ambayo inapakana na hii area ya Kamologon, tuko na GSU ambao wako hapa Stuno, tuko na ASTU, this former unit wako hapa Kamelei, na karibu sana tuko na Tabach Police Station ambao they are under my command na Kabich Police Station. So with those security forces around, we have beefed up security enough na nawahakikishia wananchi wasio na wasiwasi, warudishe mifugo yao na warudi kwa nyumba walale vizuri, na in case of anything tuko pamoja na wao.
Kama team kuwakumbusha
Kanisa la